Ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe.
Watu wa upinzani wala kili mimi nilikuwa kule, wananipigia nasema kwa kweli wewe ni mtu wa kuacha alama. Ukinifananisha mimi na mbunge aliyepita, mwambie tu kila mmoja aseme alifanya nini kwenye nafasi yake, utakuta hakuna kitu kama hicho, si ndio jamani? Yeye mwenyewe anaona aibu. Leo anaanza kusema oh, mimi ndo niliweka kwenye mipango. Mtu asikudanganye, hakuna kitu uliweka kwenye mpango bana, sio kama umeelewa. Hayo ni maneno ya watu kujifariji. Hizi ni kazi ambazo tumezifanya wenyewe kwa uwezo wetu. Siku moja nilishasema pale, hata leo Mwenyezi Mungu akinichukua, naambiwa anasema kabisa nitakuwa nimekufa kwa amani, nikiamini nimewatendea haki wananchi ambao walinipa nafasi ya kuwa viongozi. Ninaamini kabisa. Na nisiwaambie kama kitu nina amani nacho moyoni kama kufanya kazi. Unajua kufanya kazi hata wewe mwenyewe unasema kweli nilifanya kazi, si ndio jamani? Na Mungu naye analeta matokeo, si ndio? Sasa hii kazi njema tuliyoianza tunahitaji watu wa kutusaidia. Kwa hiyo nyinyi kama wana CCM, maeneo ambayo tumepita bila kupingwa, jitokezeni kupiga kura ya ndio. Maeneo ambayo bado tunashindana na wapinzani wetu, jitokezeni kuwaunga mkono, kwa sababu mimi nawahitaji. Mara nyingi unajua, wakati mwingine nasema tunatakiwa kuchanganya, ni kweli, lakini unachanganya na mtu wa aina gani? Mmenielewa? Unachanganya na mtu wa aina gani? Kuna wakati unaweza kuchanganya betri na betri na gunzi katikati, kuna umeme utapita miaka mitano utakuta ni vurugu tu, si ndio jamani? Wapo watu wenye uelewa, lakini wapo wasiokuwa na uelewa. Unajua, ungeweza kusema unachanganya beti ya National na beti ya Tiger, unaweza ukapata network kidogo, lakini sehemu nyingine unachanganya beti na gunzi. Nawaambia ukweli, hakuna umeme utawaka katika eneo. Miaka yote mtamaliza ni migogoro. Wapo wasiofaa kabisa hata kusubutiwa. Sisi hatukatai kukosolewa, tunaruhusu, lakini kwenye kukosolewa kuko kwa aina mbili. Wanasema kuna constructive criticism na destructive criticism. Yaani constructive ni ukosoaji unaojenga na ukosoaji usiojenga. Sasa nafikiri ukosoaji unaojenga nyinyi mnaujua na ukosoaji usiojenga nyinyi mnaujua. Kuna mtu anasema sisi tunaingia pale tunakwamisha kila kitu. Sasa huo sio ukosoaji sahihi. Umeelewa? Lakini kuna mtu atakwambia mimi nafikiri ungefanya hiki na hiki na hiki, gharama ingepungua. Badala ya kujenga darasa la milioni 50, tungejenga la milioni 30, tukasave 20. Unasema huyu ana hoja. Umeelewa? Lakini mtu anakuja anasema bwana, sikiliza, hii darasa ukijenga kama bomoa, ukijenga bomoa, mwisho wa siku milioni 50 unakuta imeishia hapo chini. Huo ni ukosoaji usiosaidia. Walio wengi wana ukosoaji wa namna hiyo. Ndio maana leo ni haki ya kila mtu kushiriki katika uchaguzi. Lakini nawaambiaga watu, sio kila mtu ana sifa ya kuwa kiongozi. Sio kila mtu. Kila mtu Mungu amempa karama yake. Sijui kama umeelewa. Kuna watu wamepewa karama ya uchungaji. Kuna watu wamepewa karama ya biashara. Kuna watu wamepewa karama ya uongozi. Kuna watu hawafai kuwa viongozi hata kwa bure. Umeelewa jamani? Kwa sababu wataumiza walio wengi. Na katika hizi kazi tunapokuwa tunazungumza kwenye hizi kazi, mfano mimi nikiwa nagombea mfano uongozi, niko hapa labda na bwana Zamana naye anagombea, mimi nakuja hapa nawaeleza sera zangu, jamani, mkinichagua nikawa mbunge nitafanya, nitaleta barabara, nitaleta lami, nitafanya hivi, nayaongea haya, nayatoa nje kutoka ndoto. Zamana naye anasema hivyo, na mimi mkinichagua nitaleta barabara, nitaleta lami, nitaleta umeme. Dhamira zetu za ndani zinachowaza mimi na Zamana ni tofauti. Zamana anataka uongozi ili awakomeshe watu, anataka uongozi ili ale rushwa, anataka uongozi ili atembee na wake za watu. Hiyo ndio dhamira yake ya ndani. Anasema nikipata warembo wote wa mji wa Tunduma mali yangu. Sasa hiyo hawezi kusema kwa sababu hamtamchagua. Sijui kama umeelewa.
Ndio maana tukisimama pale wagombea wa kwanza mpaka wa 30 wote tunazungumza kitu kinachofanana, lakini ndani kila mmoja anakuwa na dhamira yake. Mungu anachagua dhamira ya mtu, anajua dhamira safi ya huyu hapa, huyu atasaidia watu. Mnanielewa jamani? Lakini huyu anaweza akatumia fedha nyingi, akatumia kila kitu, mbinu zote. Wanasema kisicho riziki hakifiki mdomoni, kwa sababu Mungu anajua dhamira yake sio safi. Mmenielewa jamani? Kwa hiyo tusichague watu kwa sababu nani anaweza kusema wakati huu mdomoni, lakini nani nini anachokiwaza. Dhamira ndio kile tu chochote kinachowahudumia watu. Na ndio maana leo tunaweza kusema tutashinda, tuna uhakika wa kushinda kwa sababu tunaamini dhamira zetu ni safi. Mimi huwa naumia nikiona mtu ananyanyaswa. Mimi huwa nalia hata machozi peke yake nikiona watu wamekosa huduma ya msingi. Umeelewa? Yaani napata shida. Yaani kwa nini hili nimeshindwa? Lakini mwingine anasema wacha watu wafe, watajijua wenyewe. Mimi ni mradi nalipwa posho na mshahara, naendelea na maisha yangu. Kwa maana kaa kwenye nafasi, kila mmoja anaweza kukaa, si ndio jamani? Kwa hiyo tuchague viongozi wenye hofu ya Mungu, wenye dhamira ya dhati. Na dhamira ya mtu unaweza kuiona kwenye macho. Kama una jicho la kimungu huwezi kuiona. Umeelewa? Mimi naweza kujua huyu fake, huyu mwongo, huyu kweli. Yaani namuona kabisa, nikimwangalia huyu, huyu najua huyu anatafuta madaraka, ana mambo yake ya nyuma nyuma ya gizani, anataka kujifichia kwenye uongozi. Umeelewa? Huyu hapa naona kweli huyu anataka kusaidia. Ndio maana Mungu sasa anaingilia kati. Kati ya nuru na giza haviwezi kushindana. Nuru na giza vikishindana, nuru itashinda siku zote, si ndio jamani? Hiyo ndio kazi kubwa tuliyonayo. Kwa hiyo kuwa ndani ya CCM manake tuna wajibu mkubwa wa kuwa chama kiongozi kwenye kuleta mabadiliko na maendeleo. Na sifa kubwa ya Chama cha Mapinduzi ni uwezo wake wa kujisahihisha. Ndio maana hata Mwalimu Nyerere aliandika kitabu mwaka 72, Tujisahihishe. Na kwa nini alisema tujisahihishe? Kuna mambo anasema alikiri alikosea. Moja, kufuta ushirika. Mbili, kufuta serikali za mtaa, kwa maana local government. Mwalimu akasema moja sifa ya uongozi lazima ujitathmini, nimekosea wapi, ninakwenda wapi, natakiwa kwenda kufanya jambo gani. Na sisi tuendelee kufanya hivyo kwa kuchagua watu wanaotakiwa na wananchi ambao tunaamini wanaweza kuleta matokeo chanya kwa wananchi wetu. Na niseme sisi safari hii tumefanya hivyo. Maeneo ambayo tuliona yana shida, tuliuliza watu mnamtaka nani, na wakatuambia bwana, sisi tunamtaka huyu, tunaamini atatusaidia. Si ndio jamani? Sisi huko chini si tunajuana jamani? Yaani nyinyi wenyewe mnaweza mkakaa hivi na mkajua fulani anafaa kuwa kiongozi. Nyinyi wenyewe hakuna mtu amewaambia wala hajawahi kupiga hata kampeni. Yeye mwenyewe anaweza kuwa hajui. Na bahati mbaya sana kwenye mambo ya uongozi, wale wenye uwezo huwa hawataki kuwa viongozi, ambao jamii inaamini huyu na huyu na huyu wanaweza kusaidia, huwa hawataki uongozi. Wale ambao hawana sifa za kuwa viongozi ndio huwa wanatafuta uongozi kwa gharama kubwa. Nasema uongo? Nasema uongo? Na huo ndio ukweli wa Mwenyezi Mungu. Gharama kubwa sana. Lakini mwisho wa siku watu huwa wanakuja kujuta baadaye kwa kuwachagua viongozi ambao hawakuwa na sifa ya uongozi. Sisi wana CCM tusiende katika ukumbo, kwa sababu sisi ni chama kiongozi, chama chenye kuleta dira, kinachoheshimu matakwa ya viongozi wazazi, kwa maana wale wa founding fathers, baba zetu wale kina Mwalimu Nyerere ambao waliweka ile misingi ya kuiongoza Tanzania. Lazima kama chama turudi katika ile misingi ya kumtumikia mwananchi kwa kuangalia utu wa mtu.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.